Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha WikiElimu. Ninashukuru sana kwamba unaendelea kutufuatilia. Na siku ya leo tunakwenda kuangalia ni watu wengi wanaamini kuwa kulala chini ya feni inaweza kusababisha matatizo kwenye mfumo wa upumuaji kama vile allergy, pumu na hata nimonia. Je, dhana hii ni kweli? Kulala na feni ikiwa inazunguka inaweza kusababisha matatizo ya mfumo wa upumuaji? Hili ndio tunalo kwenda kuliangalia siku ya leo. Na kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wengi ambao wanaendelea kutusupport. Subscribe kama hujafanya hivyo. Tuko hapa kila siku kutoa elimu kuhusu masuala ya afya, lakini pia kuna namba hapo, kama una swali tuma swali lako pale na tutalijibu. Tuko hapa kila siku. Lakini pia unaweza ukatuma ngwisi pale. Tuma kitu kwa ajili ya vijana wangu ambao wana edit, wanakesha kila siku kuedit mambo haya. Kila usiku, kila siku tunakuwa hapa. Asante sana, tuendelee kujifunza. Feni zimetengenezwa ili kuzungusha hewa na kupooza chumba. Hii ni nzuri sana hasa wakati wa joto au ukiwa umelala. Hewa inayozunguka kutoka kwenye feni inasaidia kufukuza joto na kukupatia mazingira mazuri ya kulala. Mazuri sana. Tena kutumia feni chumbani kunaweza kuwa na faida kadhaa. Inasaidia hewa kuzunguka chumbani, kupunguza hewa nzito na kutoa kelele nyepesi ambayo ni msaada kwa watu wengi kulala usingizi mzuri kabisa. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka kuwa kama una tatizo la mfumo wa hewa au upumuaji au allergy, hewa inayotoka moja kwa moja kwenye feni inaweza kusababisha hali yako kuwa mbaya zaidi. Sasa ili kupunguza karaha kama hizi, ni vizuri kuiweka feni mbali kidogo, isikupulize moja kwa moja kwenye mwili wako au kwenye uso. Kuweka mbali kidogo au kuweka iwe inazunguka, iwe na oscillation upande na upande wa chumba, itasaidia kufanya kutawanya ile hewa ndani ya chumba na itapunguza matatizo yako. Hakikisha eneo unalala ni safi, kama vile matandiko, vacuum, na kama una allergy, ondoa vitu ambavyo vinakusababishia allergy. Ni muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya mfumo wa upumuaji au allergy kuhakikisha kwamba eneo lao ni safi. Kama unajisikia vibaya au unapata dalili za mfumo wa upumuaji ukiwa unatumia feni, ni muhimu kuusikiliza mwili wako ili urekebishe. Usikilize mwili wako. Unaweza kujaribu kutumia njia nyingine za kupunguza joto ndani kama vile kutumia air conditioner, au unaweza kuweka madirisha makubwa ambayo yanakuwa na wavu. Usiache bila wavu, wadudu wanaweza wakaingia ndani wakakutafuna. Sasa muda wowote kama una wasiwasi au unapata shida isiyoisha kwenye mfumo wa upumuaji, ni vizuri kumwona daktari atambue ni hali yako na kukupatia matibabu. Mwisho kabisa, kujibu swali letu, dhana kwamba kulala chini ya feni inasababisha matatizo ya mfumo wa upumuaji si kweli. Ila matumizi ya feni yanaweza kusababisha dalili kuwa mbaya kwa mtu ambaye tayari ana ugonjwa wa mfumo wa upumuaji au allergy. Kuweka feni mbali na uso au mwili kunasaidia kupata usingizi mzuri na kuboresha mzunguko wa hewa. Usikilize mwili wako, usikilize mwili wako. Kama unaona kwamba feni inakusumbua sana, basi jaribu njia nyingine. Asante sana kwa kunisikiliza, nadhani nimejibu swali lako. Mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu. Karibu.